Leo hali kama hii, watu tunapiga kelele, ongezeko la watu limekuwa jingi. Hawa wanaopiga kelele hata hisabu ya watu hawaijui nani aliokuwa nayo. Hisabu ya watu anayo Mwenyezi Mungu. Ongezeko la watu linachangia na watoto wa nje ya ndoa. Hawana makosa, eh? Lakini watu wale ambao wazee wao walioyafanya yale ndio makosa, na ndio inapelekea ongezeko la watu. Na mtu anasema mtoto wenyewe ndo naye huyu huyu, haijambo mimi angalau naye huyu, kuna wenzangu hata kama huyu hawana, japo kama mmezaa nje ya ndoa, lakini nashukuru, afadhali. Afadhali utakwenda jibu wewe. Wenzangu wanataka kuzaa huko kwenye ndoa hawapati, mimi nimezaa nje ya ndoa. Baya baya lako litakalokusaidia linakusaidia wewe mwenyewe. Ujue basi na huo mzigo wako huo, na huo ni mzigo wako. Je, umeshatubia kwa kutokana na dhambi hiyo? Umeshakaa ukakumbuka? Je, ukimwona mwanao unafurahi unacheka, au ukikaa unakumbuka halafu na machozi yanakutoka kwamba umefanya kosa? Kuna vijana dume mengine anajisifu sasa, mimi huko nje huko na watoto kibao. Ukimuuliza wakwake, wakwako hawa watoto? Si unajua design. Jamani, kuna watoto wa design wa sanamu hawa? Kuna watoto wa design? Amefanya tendo nje ya ndoa, mtu anasema design tu, disaster hizo. Si unajua tena kanyaboya. Haya maneno ya watu baada ya kufanya ufisadi katika ardhi, wayakumbuke madhambi ili waweze kurubia. Mwenyezi Mungu asema wala tufsidu fil ardhi baada islahiha, msifanye uharibifu.